Kuwa na benki hapa ya kitapeli ya ajabu, makao makuu yake yako Dar es Salaam, lakini fedha zilizowekwa hapa Tanzania ni 5%. Fedha zingine zote ziko kwenye mabenki mengine visiwa vya Cyprus kule, lakini imeandikwa kwenye registration kwamba headquarter iko Dar es Salaam, Tanzania. Ilikuwa inafanya money laundering, ikafungiwa kule Marekani. Ndipo na hapa napo ndio wakachukua hatua ya kufungia, lakini imekaa hapa kwa miaka mingi. Wataalamu tulikuwa nao wa BOT hawakuweza kucheki haya mambo. Wewe utakuwa na benki ambayo makao makuu yako Tanzania, fedha zilizoweka hazizidi 5%. Ni makao makuu gani? Najaribu kuwaeleza haya, wanaoguswa na haya hawawezi wakafurahi, kwa sababu ninawaaibisha, na mimi nataka niwaaibishe kwa sababu nilichaguliwa kuwaaibisha wale ambao walikuwa wamezoea kuiba hela. Hii ni fact, na ndiyo maana tumesema no way. Najaribu kuwaeleza hii ndugu zangu ili mjue picture ya serikali yetu na madudu yaliyokuwa yakifanywa ndani ya serikali. Palikuwa na benki moja hapa ya serikali ilipata hasara kwa negative 6, ikaongezewa hela, ikapata negative 11, ikaongezewa hela. Sasa hivi ina negative 22. Manager yupo, wafanyakazi wapo, gavana wa benki yupo, waziri wa fedha yupo, katibu wa fedha yupo. Ndio uozo wa nchi hii. Tumeifunga, tumesema lazima iwekwe usimamizi maalum, lakini huko ndiko fedha zimekuwa zikivushiwa huko. Hii ndiyo Tanzania. Ukizungumza hivi, wale waliokuwa wanasimamia hiyo benki hawawezi wakanipenda, na mimi sitaki wanipende, mradi napendwa na Watanzania. Sikuja kuuza sura, nilipendwa na mke wangu anatosha. Sihitaji kupendwa. Watanzania walinipenda wakaniamini, ni lazima nikafanye kazi ya Watanzania. Arati oye! Arati oye! Jamani ndugu zangu, natumia muda wenu kwa kutosha eh? Nisije nikawa ninawaboa tu hapa. Ndugu zangu, kwa mfano mtu aliyekuwa akilipwa mishahara hewa na posho za watumishi hewa hawezi akafurahia hatua tulizozichukua. Zile bilioni 381 zilikuwa zinaenda kwa watu, hawezi akafurahia hatua tulizozichukua. Na ndio hao utawakuta wanapiga kelele, maisha magumu. Sasa kama mshahara mnapata, maisha magumu yako wapi wewe? Na tunatoa wakati, maana yake palikuwa na kitu fulani kilichokuwa kimefichika, hela zimepotea mfukoni. Maana yake alikuwa amezoea kupewa hela za bure za namna hii. Kwani nani hajui? Hapa Dar es Salaam, mstahiki Meya, unafahamu apartment zilikuwa zimepangishwa nyingi tu, sasa zimeshuka bei, zimeshuka bei. Vijana wenye hela za ovyo ovyo, ulikuwa unakuta mtu ana washikaji hata 10, hana tatizo kwa sababu fedha si anayo ya kuwatunza. Ni ukweli, nani hajui? Palikuwa na viti vya kulipiwa, anasema hiki kiti changu kwenye baa hakuna mtu kukaa, kinalipiwa au milioni moja moja kila mwezi. Watu walikuwa wanafanya kufuru. Sasa wa namna hiyo akikosa hela hizi lazima atasema hela zimepotea. Lazima. Huwezi ukategemea mtu aliyekuwa amezoea kusafiri nje kila wiki afurahie hatua tunazozichukua. Watu walikuwa wanapishana, wanabadilishana nguo na mabegi airport.
Nawaambia ukweli ndugu zangu, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Watu walifikia kwenye bodi fulani, ninyi kule hamjui kule, huku mimi najua. Wanaamua kwenda kufanya board meeting, hawakai Tanzania, wanaenda Dubai. Wapo na ma executive wa namna hiyo wapo, na wakishaenda kule, ile board member wale wanakaa wanampandisha mshahara kwa mwezi mpaka milioni 40. Mshahara wangu mimi ni milioni 9. Naeleza ukweli. Nikasema hizi lazima tuzikate. Wao wamesomaje hawa? Anayetaka kufanya kazi afanye, na ambaye hataki aondoke. Tumezikata mwisho 15 milioni. Akiona hawezi aondoke. Wako wangapi hapa wa kufanya kazi hizo? Wengi tu, na wako committed. Issue si kuwa profesa, issue ni commitment ya moyo wako wa kufanya kazi. Kwa hiyo hao usitegemee watafurahi. Mtu aliyepata ajira kwa kutumia cheti feki alichokinunua Kariakoo hawezi akafurahia kufukuzwa. Kwa hiyo mimi najua watu 12,000 niliowafukuza wenye vyeti feki hawawezi wakafurahi, na hao ndio wataposti kwenye mitandao, watazungumza kila kitu, lakini ni 12,000 tu. Kwa hiyo wanapotukana, mimi najua hawa ni wale 12,000. Tanzania ina watu 52 milioni. Kwa hiyo wakitukana hao wala I just enjoy, kwa sababu wala hawatupi shida. Na wala ukweli ndugu zangu, wala sishtushwi sana na malalamiko yanayotolewa na baadhi ya watu. Natambua ukimtumbua mtu jipu ni lazima atalalamika, lakini likipona baadaye anaweza akafurahia. Kwa hiyo kelele hizi zinazopigwa ni za watumbuliwa majipu, ambazo kwa hakika kabisa naweza kusema sio zinaungwa mkono na wananchi, bali wananchi wanawapuuza kwa sababu walichoka kuibiwa hela zao.